Maji, nipe habari.
Inasema hivi katika 55:7 kitabu ni cha Isaya, mtu mbaya na aache njia yake,
Naam. Maandiko anasema mami, kijana, mzee, mtu mbaya na aache nini?
njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake,
Hey. Na mtu asiye haki na aache mawazo yake,
na amrudie Bwana, na amrudie Bwana, amrudie Bwana,
ati afanye nini? Ati nini? Ina maana watu wengi wamemwondokea Bwana na hivyo wanahitaji kumrudia Bwana. Nipe habari.
na arejee kwa Mungu wetu,
Na aweze kurejea kwa Mungu wetu.
naye atamsamehe kabisa.
Kwa hivyo mtu yeyote akiamua kumrejea Mungu, maandiko anasema Mungu atamsamehe kabisa. Soma tupe habari.
Ninasema maana
Hey,
mawazo yangu si mawazo yenu,
mami, mzee, mawazo ambayo uko nayo sio mawazo ya Mungu. Soma tusikie.
wala njia zenu si njia zangu,
Na njia zako si njia za Mungu. Soma usikie.
asema Bwana.
Anasema nini?
Kwa maana kama vile mbingu vilivyo juu sana kuliko nchi,
Hey, kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
na ndio maana tunafaa kuachana njia zetu tufuate njia za Bwana. Soma andiko tusikie.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Na ndio maana tunaambiwa tusije tukategemea akili zetu, bali tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote, maana mawazo yetu yako mbali sana na mawazo ya Mungu. Nipe habari.
Inasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, bali huinywesha ardhi,
Safi. Kama vile mvua ishukavyo. Nipe habari. Twende. Wewe umeiona mvua inanyesha tena inarudi tena mbinguni?
hapana, na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Soma usikie. Safi. Hey. Twende.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo lilivyo neno la Mungu, ni kama mvua. Soma usikie.
litokalo katika kinywa changu,
Neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana.
halitanirudia bure, halitanirudia bure, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu.
Ati nipe habari. Lazima litatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa jina la Mungu lazima aliweze kumrudia Mungu bure, lazima litimize mapenzi ya Mungu. Aidha utaikubali ama utakataa la Mungu, bila shaka ujue ya kwamba hilo neno litatimiza makusudi yake. Wakati wa Nuhu, Mungu alitamka kwa kinywa chake ya kwamba kutanyesha mvua ya gharika, na akasema hiyo mvua itaangamiza dunia. Watu wakapuuza, lakini lilifanyika likufanyika?
Lilifanyika,
Watu waliangamia kuangamia.
waliangamizwa.
Kuna wenye walikubaliana hilo neno wakakosa kuangamia.
Nam mawili
Kwa hiyo makundi yanakuwa mangapi? Na kikundi kimoja kinakuwa na watu wengi kinaangamia.
kinaangamia,
Kile ambacho kiko na watu wachache wanaokolewa.
wanaokolewa.
Kitabu cha Luka 12:30
Sema hivi katika Luka 12 mstari wake ni wa 30, kwa maana haya yote ndiyo yawafuatayo mataifa ya duniani.
inasema unasoma wapi?
Luka 12:30.
Ngapi? 32, nipe habari.
30 inasema, msiogope enyi kundi dogo,
Maandiko anasema msiogope enyi, ati msiogope enyi.
kundi ndogo, kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Kwa nini? Kumbe ufalme unapewa, kumbe ufalme wa mbinguni unapewa.
Kundi ndogo, kundi ndogo.
Na leo bado watu bado wanaendelea kujifariji wakisema, unataka kumaanisha watu wengi hivi wataangamia. Mungu aangalii wingi wa watu, mami mzee, Mungu hajaiangalia wingi wa watu. Luka 13 23 13 ama ngapi? 13:23 Luka.
Inasema hivi 13:23
Ndiyo. Mungu hajaienda na wingi wa watu. Ni wewe unajidanganya, unaanza kujiuliza watu wengi hivi wataangamia. Mungu hajaienda na wingi wa watu. Soma andiko.
inasema mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
Akamuuliza Yesu, wewe mami umejiuliza hivyo? Mwanafunzi mmoja akauliza Yesu, je, watu wanaokolewa ni wachache? Akamjibu akamwambia nini?
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Ati jitahidini kupitia mlango.
ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Kwa nini? Safi.
Inasema
Tulia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wengi watajitahidi kuingia wasiwe, maana wale ambao wanafaa kuingia katika wale ambao wataingia mbinguni Ni watakaookolewa ni wale ambao wanaingia katika mlango ulio si mlango ambao unaonekana watu
wasiweze. mwembamba, mpana, wengi.
Usije ukaangalia wingi wa watu. Huna tisho na wingi wa watu. Tunasema hawa watu wote wanaenda kanisa Jumapili, unataka kumaanisha wamepotoka? Wamepotoka. Mungu alisema Sabato, hakusema Jumapili. Si mimi nakwambia ukweli.
Naam.
Wamepotoka. Mungu haendi na wingi wa watu ati kwa sababu wamekosea.